Chama cha ACT Wazalendo chabadilika ghafla, chadai uchaguzi sio huru na wa haki, chalalamikia tume ya uchaguzi na mipango michafu ya Chama cha Mapinduzi CCM. Je, kitajitoa kwenye uchaguzi na kugoma kama Chadema ama kitachukua hatua gani? Kujua hayo yote, baki na mimi mpaka mwisho. Mimi ni Princess Kiuli, na kabla sijakupa undani wa hili, tafadhali ni kusii usubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Chama cha ACT Wazalendo ambacho kilitangaza kushiriki uchaguzi mkuu 2025 huku kikisimamisha mgombea urais, wabunge na madiwani kikitumia kauli mbiu ya linda kura yako, kimejitokeza ghafla na kulalamika kuwa uchaguzi sio huru na haki bali umejaa uonevu. Chama hicho kimetoa taarifa kwa umma kupitia kurasa zao official za mitandao ya kijamii na kuandika, na kwenda kunukuu: uchaguzi mkuu wa 2025 umejaa uonevu, mizengwe na ubabaifu, lakini tunaendelea na mapambano. Ndugu waandishi wa habari, wanachama wa ACT Wazalendo na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama mnavyofahamu, tulieleza dhahiri kwamba tumeamua kuingia kwenye uchaguzi huu kimapambano. Tulisema tutapambana tukishiriki na tutashiriki tukipambana. Tulitamka haya bayana tukijua kwamba mfumo wa haki na demokrasia nchini umehujumiwa kuliko maelezo. Hata hivyo, licha ya kuwa hatuna imani na mfumo mzima wa uchaguzi na kisiasa nchini, bado tumesisitiza kwamba tuna wajibu wa kidemokrasia, kisiasa na kiukombozi kushiriki uchaguzi huu kama sehemu ya mapambano ya kulinusuru taifa letu dhidi ya madhila ya uongozi uliobabaifu, dhaifu na badhirifu, ambao wote kwa pamoja unalelewa, unapaliliwa na kuwezeshwa na serikali ya CCM na vyombo vyake vya dola. Hujuma dhidi ya Mpina. Chama chetu kimeshuhudia na kuidhihirishia dunia kwamba serikali ya CCM imedhamiria kupuuza misingi yote ya kuendesha nchi kikatiba na kisheria. Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu, tumeshuhudia katiba na sheria za nchi zikipuuzwa kwa viwango visivyomithilika. Kwa mara ya kwanza tumeshuhudia mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa chama kikubwa cha siasa akienguliwa kienyeji na kimizengo ya wazi kabisa. Yote haya yamefanyika kwa kuwa licha ya kuthubutu kutukatisha tamaa kama wananchi kupambana dhidi ya udhalimu wanaotufanyia, sisi ACT Wazalendo na wananchi wa Tanzania tumeonyesha kwamba hatujakata tamaa na hatutakata tamaa. Umati wa wananchi waliojitokeza katika maeneo mbalimbali nchini kumdhamini ndugu Luhaga Joelson Mpina na Bi Fatma Abdulhabib Ferej, wagombea wetu wa kiti cha urais na makamu wa urais, umewapa kiwewe na taharuki nzito serikali ya CCM, na matokeo yake wameamua kutenda kwa ila na dhulumati kubwa kuliko miaka yote ya demokrasia ya nchi yetu. Isivyo bahati, hatukuwa wajinga, tuliyaona na tuliyatarajia haya. Tulisema tutapambana na hivi sasa tunapambana na tutaendelea kupambana. Yetu ni mapambano ya haki na ukombozi wa taifa letu, haturudi nyuma. Pamoja na kwamba tumeelekeza mapambano yetu katika awamu hii kwenye ngazi na mhimili wa mahakama kwa kufungua kesi ya kikatiba, hata hivyo tunaeleza na kusisitiza kwa wanachama na umma wote wa Tanzania, mapambano haya yataendelea ndani na nje ya mahakama. Kwa ufupi, tunapenda kuwaambia CCM na washirika wake wote, hatupoi, hatuboi, mapambano yanaendelea. Mizengo ya uteuzi. Baada ya kushuhudia kwamba kuenguliwa kwa mgombea urais na mgombea mwenza hakujatukatisha tamaa, chama chetu kimeshuhudia awamu na wimbi la pili la hila na hujuma zikifanywa na kuratibiwa na baadhi ya watumishi wa tume, watumishi wa serikali na watu wa CCM dhidi ya wagombea wetu wa ubunge na udiwani na hata dhidi ya viongozi na wanachama wetu. Tumeshuhudia ukiukwaji mkubwa wa haki na demokrasia katika mchakato wa kurejesha fomu za kugombea ubunge na udiwani. Tumepambana kukabiliana kwa kiwango kikubwa dhidi ya matukio hayo. Tumebaini watumishi uchwara waliowanyang'anya na kuficha fomu za wagombea wetu kwa wale wa jimbo la Mtama na Kilwa Kaskazini. Tumewatambua hata wale watumishi wa tume walioamua kujaza kwa kubadilisha taarifa za wagombea wetu, kama msimamizi msaidizi wa kata ya Pugu, jimbo la Ukonga. Tumekusanya taarifa zote binafsi na za kiofisi za wasimamizi walioamua kufunga ofisi na kutokutoa ushirikiano wa kutosha na unaostahiki kwa wagombea na viongozi wetu. Wote hawa tunawataarifu, tunashughulika nao.
Kubwa kuliko, tumeshuhudia tume ikifanya mizengwe dhidi ya wagombea wetu wa Bunda mjini na Tarime mjini. Hoja zile zile ambazo zimetumika kuwawekea mapingamizi wagombea wa Serengeti, Arumeru Mashariki na Karagwe, ambazo tumeshinda katika rufaa. Majibu yetu na pingamizi husika kutamkwa kwamba hazina mashiko. Ndio hoja hizo hizo ambazo wasimamizi wa uchaguzi wa Bunda mjini na Arumeru Mashariki wamezitumia kuwaingua wagombea wetu. Licha ya tambo kwamba tume itakuwa huru na hakutakuwa na engua engua ya wagombea, tumekuwa mashahidi na kushuhudia maeneo kama Arumeru Mashariki na Itilima wagombea udiwani takriban wote wakienguliwa kwa mizengwe na vihoja vya watumishi wa tume. Yote haya pamoja na mgombea wetu wa udiwani kata ya Ngonga, jimbo la Kyela, kutekwa kwa muda kabla ya kupambana mpaka kupatikana na kurejeshwa, na wakati huo huo kumgushia barua ya kujiengua kuwa mgombea. Tume ya baini na tunaeleza kwamba tunayafanyia kazi. Uonevu na uvunjifu wa haki za binadamu. Tunaendelea kubaini na kufuatilia matukio ya uonevu na uvunjifu wa haki za binadamu wakati wa urejeshaji fomu na baada ya uteuzi. Kuelekea kurudisha fomu jimbo la Rungwe mkoani Mbeya, tumeshuhudia wagombea wetu wakichukuliwa na kufichwa na watu wasiojulikana na hatimaye wakarudishwa baada ya siku ya uteuzi. Katika jimbo la Kivule mkoani Dar es Salaam, mgombea wa udiwani amenusurika kutekwa. Matukio haya yametokea na kukithiri nchi nzima, na katika hatua hii ya mwanzo tunashughulika na kuweka kipaumbele hoja ya uhai na usalama wa wagombea na wanachama wetu. Pia wagombea wetu nchi nzima wanaendelea kufatwa na watu wa Chama cha Mapinduzi na kutishwa na kutakwa kujitoa kwenye mchakato ya uchaguzi. Pale ambapo jitihada za kuwanunua watu wetu zinagonga mwamba, tunashuhudia vitendo vya uonevu na hujuma vikifanywa kama mgombea wetu wa Karagwe kushutumiwa kwamba sio raia wa nchi hii na kupelekea kuwasumbua hadi wazazi na wanafamilia wake. Kiufupi, uchaguzi huu umejaa hujuma, uonevu na uvunjifu wa haki za binadamu. Tunalaani matendo haya ya kihuni, tunalaani mwenendo wa vyombo vya kiserikali kutokuwa na msaada wa aina yeyote ile katika ngazi ya chini hadi juu, na kimsingi vyombo hivyo hivyo vinahusika katika kuwezesha ukiukwaji huo wa haki za binadamu. Tunawaambia watu wa CCM na washirika wao katika uhuni na vyombo vya dola, hatuna bei katika haya mapambano ambayo tumeyaingia na kuyachagua. Tumedhamiria kupambana na tunaendelea na mapambano. Hujuma zenu hazitaturudisha nyuma. Tunaeleza kwamba yetu ni mapambano ya haki. Muhimu basi kuzingatia kama ilivyoelezwa na kuthibitika duniani kote, isipokuwepo haki haipo na haitakuwepo amani. Mapambano yanaendelea. Ndugu wanachama wa ACT Wazalendo, wagombea wetu wote kote nchini na wananchi wote wapambanaji na wapenda haki, tunatambua kwamba ni safari ndefu kuelekea uhuru na si safari nyepesi. Tunatambua kwamba ni safari ndefu kuelekea uhuru na si safari nyepesi. Tunatambua kwamba wapo wachache waliopeperushwa na dhahama za uchaguzi na wameamua kujikabidhi kwa watesi wetu. Tunatambua kwamba watesi wetu wanaendelea kufanya kila njama kuwarubuni na kuwataka wapambanaji wetu kuasi safari hii ya ukombozi. Tunafahamu kwamba watesi na mahasimu wetu wanahakikisha kwamba tunapotea kabisa na kuikacha azma yetu. Tunachukua na kutumia fursa hii kuwaeleza watesi wetu na wote wanaotarajia kutukatisha tamaa, tutaendelea na tunaendelea na safari. Kwetu sisi hii safari haina chaguo la kusafiri au kutosafiri. Kwetu chaguo ni moja tu, kusafiri. Kama walivyosafiri wazee wetu wa Majimaji na kwingineko. Hii ni safari yetu ya kiukombozi. Hii ni safari ya kizazi chetu. Hii ni safari ya kurejesha hadhi na thamani ya Mtanzania, kurejesha hadhi na thamani ya nchi yetu, na kurejesha hadhi na thamani ya utu wetu. Angali tu hai, nasi tutaendelea kusafiri. Ndugu wanachama na wananchi wapenda haki na demokrasia, safari inaendelea, mapambano yanaendelea. Aluta continua. Tuendelee na kampeni, tuendelee na harakati za kuikomboa nchi yetu Tanzania. Ninawatakia mapambano mema. Taifa kwanza, leo na kesho. Imetolewa na Shangwe Ayo, naibu katibu wa idara ya habari, uenezi na uhusiano na umma, Septemba 4, 2025. Mwisho wa kunukuu. Mfuatiliaji wa MSETO Media, hii ndio taarifa ya malalamiko ya ACT Wazalendo wakidai uchaguzi sio huru na haki. ACT wamesema wanafanyiwa hujuma lakini wanaendelea. Wewe una lipi la kusema kufuatia taarifa yao hii? Tuandikie hapo chini na sisi tutasoma. Hii ni channel yako pendwa kabisa ya Mseto Media na mimi ni Princess Kiuli.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.